Basi mgeukie tena jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Alafu mwambie leo utapata raha sana. Amen. Alafu wakati huo chukua Biblia yako uandike somo letu. Somo letu leo, na kabla sija nena na wewe neno la Mungu, nikukumbushe ya kwamba tuko kwenye mfungo. Kama imetokea kwa bahati mbaya leo umepiga wali asubuhi, no offense, hamna tatizo. Ulikuwa tu haujui kwa sababu pengine Ijumaa haukuwepo na jana haukuwepo. Kwa hiyo tunakusamehe kabisa na tunakubaliana na wewe, lakini sasa ukumbuke leo tunaendelea na mfungo wetu. Tutamaliza ibada yetu mapema sana leo. Ninafundisha kidogo, tunaomba kidogo, afu tunamaliza ibada yetu mapema, lakini jioni tunakutana tena saa 11 kuendeleza maombi yetu. Anayependa hayo sema amen, na asiyependa pia sema amen. Kwa hiyo jioni saa 11 tutakutana tena hapa ili tuendeleze maombi yetu. Maombi yetu tutamaliza tarehe 7 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa Kuu. Tunamaliza tarehe 7 kwa nini? Ili tujiandae kula pilau siku ya Pasaka. Amen. Siku ya Pasaka tutakuwa hatujafunga, na tutakuwa pia na Jumamosi ya kufanya mazoezi ya kula kwa ajili ya Jumapili ya Pasaka. Kwa hiyo Ijumaa tutakutana, tutaomba, tukimaliza tunafungua kabisa. Lakini wale waliokuwepo jana wanaweza akakwambia jana jioni ilikuwa jioni nzuri. Tumeomba, tumebubujika, tukanyenyekea mbele za Bwana. Mwisho kabisa tukapiga uji mwanana na maandazi yamejaa. Yaani ilikuwa nzuri kwa kweli, yaani huwezi kufananisha. Kwa hiyo ni vizuri ukawepo. Kwa hiyo tunaomba pamoja, tunafungua pamoja hapa, ni raha sana. Hebu mwambie tena jirani yako utapata raha sana. Nikwambie kitu kama mtu wa Mungu ambacho unatakiwa kukijua. Maisha huwa hayana riheso ya kwamba leo tunafanya mazoezi ya step alafu ikifika siku ile tutakuwa tuna perform. Maisha hayana riheso. Yaani hivi tulivyo leo ndivyo tunavyoishi leo. Amen. Kila opportunity unayoipoteza kwenye maisha yako, kama haukuja kwenye maombi jana, hiyo jana haitakaa ijirudie. Na kama kuna kitu ambacho hujakifanya jana, ujue kabisa hicho kimepita, usihangaike nacho leo, kwa sababu cha leo ni cha leo, ni kipya. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao tunahangaika kurekebisha ya jana ambayo hayatatusaidia leo. Kwa hiyo jitahidi kuishi kwenye leo. Ukiambiwa fanya kitu leo, kifanye leo. Ni rahisi kuijenga kesho ukiwa leo kuliko kurekebisha jana ukiwa leo. Kwa hiyo ukiona jana imepita, iache ipite na mambo yake. Leo ni siku nyingine. Amen. Kwa hiyo ukiwa unaishi leo, kama uko nyumbani kwa Bwana, make sure unafurahi kwa sababu ndio leo. Haleluya. Kwa hiyo ratiba hiyo izingatiwe. Tutakutana hapa kesho leo jioni saa 11, kesho Jumatatu saa 11, Jumanne saa 11, Jumatano saa 11, Alhamisi saa 11, Ijumaa tunafunga maombi yetu, na maombi yetu yanajulikana kama maombi ya mto Ahava. Kwa nini maombi ya mto Ahava? Ni kwa sababu ni maombi ambayo tunamwomba Mungu atupe mwelekeo wa safari ya mwaka huu ambayo tumeianza mwezi Januari. Sasa hivi tumemaliza robo ya kwanza ya mwaka. Leo ni tarehe 2, tuko kwenye robo ya pili. Ni vizuri kama watu wa Mungu, ukiwa unakwenda safari yako, uweke kituo, uitafute njia ya Bwana iliyonyooka. Hata hivyo, mchana wa leo, hilo sio somo langu. Hilo ni somo la maombi ya jioni. Kwa hiyo jioni tunakutana hapa, tunavuka pamoja mto Ahava.
Lakini kwa mchana wa leo, hebu andika somo letu: mapenzi ya Mungu na hatima ya mtu. Mapenzi ya Mungu na hatima ya mtu. Mapenzi ya Mungu na hatima ya mtu. Somo la leo linalenga kumuinua mtu mmoja ambaye ana hatima kubwa, lakini sasa hivi yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Kama mtu wa Mungu ni lazima ujue hatima ya mtu itafikiwa tu pale huyu mtu atakapokuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna vitu kwenye maisha ya mtu vitatokea tu kama uko kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini pia kuna vitu ambavyo vitatokea kwa sababu wewe unao uwezo tu wa kuvisababisha. Yaani una uwezo wa kufanya mambo fulani fulani, vitu vikatokea. Na ukiona jambo limetokea, not necessarily ya kwamba ili jambo ni mapenzi ya Mungu. Inaenda polepole, utanielewa. Kwa hiyo tunapoongea hatima ya mtu, hatima hiyo imewekwa na Mungu tangu huyu mtu alipozaliwa. Lakini huyo mtu sasa kuishi kwenye mapenzi ya Mungu ni jambo la pili. Kwa hiyo inawezekana hatima ya mtu ikachelewa kutokea kwa sababu ya njia ambazo anazipita. Majeshi, majeshi. Ukinielewa hata kama ni kidogo unasema amen ili niweze kuendelea. Kwa sababu nilishakwambia nikiona umekaa kimya sana nitarudia jambo hilo mpaka unielewe. Kwa hiyo tunaona mambo mawili kwenye somo letu, ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu alafu na hatima ya huyo mtu. Hivi vitu viwili, kimoja ni subset ya mwenzake. Hatima ya mtu himo ndani ya mapenzi ya Mungu, lakini hauwezi ukayaweka mapenzi ya Mungu ndani ya hatima yako. Ninachokimaanisha ni nini? Ya kwamba unaweza ukamwomba Mungu usiku na mchana, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, mitano, mpaka ukawa mzee. Hauwezi ukabadilisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini ni rahisi tu, mtu anaweza akaamka asubuhi kulingana na matendo yake akaibadilisha hatima yake. Mtu anaweza akaamka asubuhi akaamua njia hii mimi sitaki kuifuata, nataka nifuate hii. Na vile unavyoishi leo inawezekana ikawa ni matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya juzi na jana. Maamuzi mengine yakiwa hayana mapenzi ya Mungu mle ndani. Watu wengi ambao hawamjui Mungu huwa wanajiuliza, mimi nimefanya maamuzi mabaya nikakosea. Kwa nini Mungu aliniacha nifanye maamuzi mabaya? Kwa nini Mungu alikuwa ananiangalia mpaka nikakosea? Mungu yuko hivi. Ukimwomba sana Mungu ukamwona amenyamaza, alafu ukasisitiza sana, ninataka hiki nikipate leo, Mungu anaweza akakufungulia mlango akakuacha uende, lakini huko akiwa anajua kabisa haya sio mapenzi yangu. Baba, hiyo inaweza ikatokeaje? Kwa sababu Mungu sio dhalimu. Biblia inaniambia Mungu anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Alafu siku moja akatoa mfano wa mtu ambaye ni dhalimu. Anasema kuna mtu mmoja dhalimu ambaye alikuwa haheshimu Mungu wala wanadamu.
Na kuna mwanamke mmoja alitakiwa kupewa haki na yeye. Biblia inaniambia yule mwanamke akawa anakwenda kwa huyu mtu dhalimu, huyu kadhi dhalimu, huyu liwali dhalimu, kila siku anakwenda kudai haki yake. Alivyoona amekwenda kudai kila siku kila siku kila siku, akasema huyu liwali ya kwamba mimi simtii Mungu wala siheshimu wanadamu, lakini kwa sababu mwanamke huyu ananichosha, ngoja nimpe haki yake aende. Na Mungu akasema hata wale wote wanaomjia kila siku akigonga kwake huwa anawapa. Lakini je, huwa anatupa yote kulingana na mapenzi yake? Leo ninaongea haya kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna mtu mmoja ambaye umeomba mpaka umekata tamaa. Umeomba unaona kama vile Mungu amenyamaza. Unapitia kwenye mapito fulani ambayo bado hauelewi utatokaje. Lakini kuna mtu mwingine ambaye unapitia sehemu ambako unawaza haya ni mapenzi ya Mungu, lakini kule mbele unakokwenda njia imefungwa. Haleluya. Haleluya. Sio jambo zuri sana mchungaji kusimama hapo ukamwambia mtu kule unakokwenda njia imefungwa, kwa sababu kazi ya mchungaji, kazi mojawapo ni kuwatia watu wake moyo. Lakini mtu wa Mungu wa kweli kabisa hawezi kukutia moyo kwenye uharibifu. Hawezi kukuacha uendelee kwenye uharibifu. Hawezi. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia ule mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka. Kama Biblia ni ya kwako ulionayo, pigia mstari lile neno anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Hebu muulize jirani yako, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni. Stori hiyo inaendelea. Tukamwona Yusufu anaendelea na maisha yake, anafika Misri, anaenda kwenye nyumba ya Potifa na mambo mengine mengi yaliyoendelea. Kitu cha kwanza ni muhimu kujua ya kwamba ndoto ya mtu inaelezea hatima yake itakavyokuwa. Hatima ya mtu imepangwa tangu anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo Mungu akimpa mtu ndoto, anataka tu kumwonyesha ya kwamba hatima yako itakuwa kubwa kwa kiasi hiki. Lakini maadamu ndoto ya mtu au hatima yake ni kubwa, haimaanishi ya kwamba hiyo ndoto itatokea upesi. Na kwenye kila ndoto ya mtu huwa kuna mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni ile njia ambayo huyo mtu atapita mpaka ndoto yake itakapotimia. Kwa hiyo Yusufu anaota ndoto akiwa kijana mdogo na anawaeleza ndugu zake. Ile ndoto inasababisha matatizo. Kwa hiyo kimsingi tungeweza tukasema ya kwamba Yusufu anaiona hatima yake kupitia ndoto, alafu ile hatima aliyoibeba inaanza kusababisha matatizo. Nikasema upigie mstari ile anatangatanga. Huyu Yusufu ana ndoto kubwa. Amejiona akiwa mkuu kwenye familia yao. Amejiona baba yake na mama yake na ndugu zake wanamsujudia. Lakini wakati anapoenda kwa ajili ya kuitimiza ile ndoto yake, kuna wakati wa kutangatanga nyikani. Kwenye somo la wiki iliyopita nikakwambia, ukiona mtu wa Mungu anatangatanga, usiwaze ya kwamba ndio mwisho wake umefika. Inawezekana kwenye kutangatanga kule kunampeleka kwenye hatima yake. Inawezekana kwenye kutangatanga huko ndio kunampeleka kwenye njia ambayo Mungu ameipanga. Inawezekana kwenye kutangatanga kule ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Cha msingi ni lazima ujue ya kwamba hata kama mtu wa Mungu atatangatanga, hata kama atakuwa nyikani, kuna mtu ameandaliwa na Mungu ili amwelekeze njia. Ungesema amen kwenye hilo. Na wewe kwenye maisha yako, katika kutangatanga kwako, kuna mtu ameandaliwa wa kukuelekeza njia utakayoienda. Jambo la muhimu hapa ni kumwomba Mungu ili amlete huyo mtu umuone ya kwamba huyu ndiye mtu aliyeandaliwa na Mungu ili anipeleke kwenye njia yangu nayotaka kwenda. Inawezekana kukutana na ndugu zake haikuwa jambo la muhimu na zuri sana kutokea kwenye maisha, Lakini kwa sababu yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, alitakiwa atangetange, alafu awepo mtu mmoja nyikani. Mimi nataka nikwambie, katika nyika unayoipitia kuna mtu ambaye amesikia watu wakiwa wanasema kwamba wanaelekea wapi. Kuna mtu anajua, amesikia maneno yake ya yule aliyebeba hatima yako. Amesikia maneno kuhusu biashara unayotaka kufanya. Amesikia maneno kuhusu shule nzuri ya watoto wako. Amesikia maneno kuhusu fedha ya mtaji utaipata wapi. Kwa hiyo huyu mtu jamaa mwenye hatima kubwa yupo anatangatanga nyikani. Anaoenda kuwatafuta wenyewe ni watu wabaya watakaomuuza, watakaotaka kumuua. Lakini Mungu hajali, maadamu hao watu wamewekwa na Mungu kwa ubaya au kwa uzuri, ni lazima wayatimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanakufanyia mambo sio kwa sababu wanataka kukuangamiza. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, mambo mengine yametokea leo hii umejikuta huko hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kajambo kametokea kwenye maisha, na kupitia jambo hilo Mungu atakwenda kukuinua, Mungu atakwenda kukubariki, na wale waliowaza kukuangamiza watakuheshimu na wenyewe watapata msaada kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukijiona ya kwamba uko chini, ukijiona hauwezi leo, ukijiona wanakupinga sana, ni lazima kujua, je, kuna mapenzi ya Mungu katika jambo hili? Je, niko kwenye njia sahihi? Je, kwenye kutangatanga huku kuna mtu ana taarifa kuhusu jambo langu? Asubuhi ya leo ninamwomba Mungu alete mtu mwenye taarifa kuhusu jambo lako. Alete taarifa, alete mtu. Ya kwamba kwenye kutangatanga kwako kuna mtu ana taarifa za lile jambo unalolitafuta. Huyu dogo huyu amebeba hatima kubwa, anakwenda kwenye hatima yake, lakini hatima yake imeanzia kwenye ndoto. Hatima yake inavyoanza, Mungu anavyoanza kuitimiza ndoto yako, unaweza usianzie mjini, unaweza usianzie magorofani, inawezekana usianzie kwenye nyumba nzuri, inawezekana usianzie kwenye kitanda, ukawa unalala sakafuni kabisa, hata uwezo wa kupata mkeka wenyewe huna. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba hauna hatima ya Mungu kwenye maisha yako. Hatima ya mtu inategemeana na Mungu alivyopanga yeye mwenyewe ya kwamba apite wapi, atokee wapi, atafikia wapi. Kwa hiyo ukimwona mtu wa Mungu leo analala kwenye mkeka, mpe muda, usimdharau. Inawezekana kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye kitabu cha Mungu cha mbinguni imeandikwa ya kwamba atalala kwenye mkeka, sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, sio miaka mitatu, hata kama itakuwa 10. Maadamu kuna mapenzi ya Mungu kwenye jambo hilo, just sit down and watch. Wewe liangalie tu, muangalie tu ya kwamba mtu wa Mungu anaweza akaonekana mnyonge leo, anaweza akaonekana mnyonge kesho, anaweza akaonekana mnyonge kesho kutwa, anaweza akawa mnyonge miaka 5, lakini haimaanishi ya kwamba hana hatima. Huyu ameonyesha kabisa hatima yako ni kuwa mkuu, ndugu zako mpaka na baba na mama watakusujudia. Lakini unaanzaje? Anaanzia nyikani. Kule nyikani Mungu amemwandaa mtu mwenye taarifa za safari yako. Ndio maana ni muhimu ukiwa nyikani, kila mtu unayemwona mheshimu. Inawezekana wewe mwenyewe hawakuheshimu kwa sababu ya kutangatanga kwako. Inawezekana hawaoni maana yoyote kwako. Lakini wale walioko nyikani, kuna watu wanakaaga nyikani, wenyewe hawana mpango wa kutoka nyikani humo kwenda mjini. Wenyewe hawana wito wowote, wamewekwa tu na Mungu nyikani hapo kukusubiria wewe ili wakuvushe. Yule wa nyikani ni maisha yake, huwa anakaa nyikani humo. Lakini kuna watu wengine wanakuja akina Yusufu, wanatangatanga, anawaambia njia ni hii hapa. Yusufu anaenda kwenye hatima yake, mwenye kubaki nyikani anabaki. Mimi ninamwomba Mungu leo, wewe usiwe mmojawapo wa watu watakao nyikaa nyikani kuelekeza wengine. Wewe uwe mmojawapo wa watu watakaopata msaada kwenye nyika yako, utoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nyikani mle kuna mtu anasikiliza taarifa, wamesema wanaenda wapi?
Wewe mtu wa nyikani, mambo ya watoto wa Yakobo yanakuhusu nini? Yananihusu kwa sababu mimi nimewekwa nyikani kwa ajili ya kumvusha Yusufu. Haleluya. Ya kwamba kuna mtu anavizia, anatafuta kwenye mitandao halali, anatafuta taarifa za biashara unayotaka kuifanya. Ninaomba Mungu akukutanishe na mtu huyo kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akukutanishe na mtu ambaye anajua habari za yale mambo unayoyatafuta sana. Jamaa anaenda kuwatafuta watu ambao by the way ni wabaya zake. Lakini mimi nataka nikwambie kitu, sema yeye. Katika kila mbaya wako kuna uzuri wake. Tulisoma kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba mambo yote Mungu, katika mambo yote Mungu hutenda kazi na wale wanaompenda, wale walioitwa kwa ajili ya jina lake, wale ambao wameitwa kwa ajili ya makusudi yake. Ya kwamba kila jambo unaloliona kwenye maisha lina kauzuri wake ndani. Inawezekana likawa baya sana, inawezekana likawa limeoza sana, inawezekana likawa linakuvuruga sana, lakini kwenye kuvurugiwa kule Mungu atakuletea mtu ambaye ana taarifa za kukuondoa kwenye hiyo vurugu katika jina la Yesu. Sio kwa bahati mbaya uko hapa. Inawezekana Mungu anataka usikie tu hili neno, afu baadaye utaendelea na maisha yako. Lakini mimi leo nataka nimuombe Mungu, kila mtu ambaye anamhitaji mtu, huyo mtu aje upesi. Kwa sababu inawezekana kutangatanga kwako kumekuwa kwingi mpaka unaanza kuwaza, je, ni mapenzi ya Mungu mimi kuwepo? Watu wengine wanapookolewa pia wanapata vita mpaka wanawaza, je, ni mapenzi ya Mungu mimi kuokoka? Je, ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa vile nilivyo leo? Mimi nataka nikwambie, hatima ya mtu na mapenzi ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaamua kuchukua hatima yako ukaipeleka mwenyewe kwa mikono yako, au unaweza ukamtafuta Mungu uitimize uikwende kwenye hatima yako kupitia kwenye njia ambayo Mungu ameiandaa. Ukijikuta uko nyikani, ukijua ya kwamba hii ndio njia ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yangu, utakuwa kule nyikani unafurahi. Ninajaribu kuwaza, Yusufu alikuwa so enthusiastic, alikuwa so eager kukutana na ndugu zake. Wakati anatangatanga jangwani, anataka tu awaone ndugu zake. Baba yake amemtuma, nenda kawaone. Kwa hiyo wakati huu Yusufu kama kijana mdogo, lengo lake ni kuwaona tu ndugu zake. Lengo lake ni kupeleka taarifa kwa baba yake. Lengo lake ni kwamba akifika kwa ndugu zake kule, awahi kurudi kwenda kumwambia baba ya kwamba ndugu zangu pamoja na kundi wote hawajambo, kila kitu kinaenda vizuri. Au pengine anataka akifika kule akiwaona wanafanya mambo ya ovyo ovyo, arudi kwa baba akamwambie kule kaka mkubwa ameharibika, kaka mdogo yule na yeye afanye vizuri. Lakini matumaini yake yanakatishwa kwa sababu ya ile ndoto ya kwamba wakati anapowaza kurudi kwa baba yake kumpelekea taarifa, wakati huo kabla hajawaona ndugu zake, kuna wakati wa kutangatanga. Wakati unapowaza ya kwamba lengo lako ni kurudisha taarifa, Mungu amekupangia safari ya kwenda Misri. Wakati unapowaza ya kwamba lengo langu ni kurudi kwenda kutoa taarifa kwa mzee Yakobo, Mungu amekuandalia Waishmaeli wa kukununua. Kununuliwa kama binadamu ni jambo baya sana. Ndio maana hata Umoja wa Mataifa unapinga human trafficking, unakataza kuwanunua watu na kuwasafirisha. Lakini kwenye swala la Yusufu, it is an absolutely necessary evil, yani ni jambo la muhimu lililo baya ya kwamba huyu auzwe ili aende kwenye hatima yake. Wanadamu wote wasingependa jambo hilo. Mzee Yakobo asingependa jambo hilo, mama yake Yusufu asingependa jambo hilo, hata ndugu zake wenyewe wanafanya, hawajui kwa nini wanafanya, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu auzwe, ni mapenzi ya Mungu aende Misri. Anaendaje Misri? Nikuulize wewe, Yusufu angeanzia wapi kwenda Misri? Angeanzia wapi? Je, unawaza siku moja baba yake angemtuma nenda Misri? Asingemtuma. Kwa hiyo mbele za Mungu kuna vitu ambavyo mimi ninaita unnecessary evil. Yaani ni jambo baya lakini ni la muhimu litokee.
Sijajua unapitia jambo gani baya ambalo Mungu ameliruhusu kwenye maisha yako, lakini ninajua kwenye kila jambo unalolipitia, hata kama ni baya kiasi gani, linanuka namna gani, bado kuna mapenzi ya Mungu mle ndani. Kuna mapenzi ya Mungu mle ndani. Jambo hilo limepangwa na Mungu ili likuimarishe. Jambo hilo limepangwa na Mungu liitie mikono yako nguvu. Jambo hilo limepangwa na Mungu lifundishe mikono yako vita. Jambo hilo limepangwa na Mungu likusimamishe, ili utakapokutana na mtu mwingine anapita, umwambie na mimi nilipita hapo. Wote wanaopitaga hapa huwa wanakwenda kule. Wote wanaopitaga kwenye kilima hiki wakifika kule kileleni huwa wanaheshimiwa. Wote wanaopita kwenye bonde hili wakipita kule huwa wana uwezo wa kutia wengine moyo. Kwa hiyo usijali na lilo unalolipitia. Inawezekana hauna fedha leo, inawezekana unaumwa leo, inawezekana watoto wako hawaeleweki, inawezekana mume wako haeleweki, inawezekana bosi wako ni mkorofi sana, inawezekana wamekudhulumu kwenye biashara, lakini jambo hilo linakuimarisha ya kwamba kesho utakapokwenda kufanya biashara hawatakudhulumu tena. Ikariamashata yaraba. Ya kwamba kuna mambo yanatokea leo yananiimarisha, yananifundisha vita. Inawezekana yangetokea kesho wakati nimeshapiga hatua, yangenirudisha nyuma, lakini Mungu hataki jambo hilo. Nikwambie jambo la muhimu kwenye kuyatimiza makusudi yake, kwenye kukupeleka kwenye hatima yako. Sio kila mtu ataenda kwenye hatima yake akiwa vile alivyo. Kila hatima ya mtu, kila ngazi ya maisha ya mtu huwa ina a branded person ambaye anatakiwa afike kule. Ninajaribu kuwaza ya kwamba Yusufu angeweza akaenda akawa waziri mkuu na huku haelewi tabu zinazoweza kumpata mtu njiani. Ametoka ghafla tu kutoka nyumbani kwa mzee Yakobo, ghafla amejikuta ni waziri mkuu. Cha kwanza ambaye angedili naye ni Yuda. Yuda aliyetoa wazo la kwamba auzwe, angechukua Yuda weka gerezani. Wa pili Ruben, wewe kaka mkubwa, mimi nilipokuwa nauzwa ulikuwa unaangalia tu, weka gerezani. Ndugu zake wangekuwa wa kwanza kuwaweka gerezani, lakini kupitia maisha aliyoyapitia amejifunza ya kwamba mtu huwa ana siku yake ya shida, mtu ana hatima yake ambayo hiyo hatima ili itimie, kuna connection mbalimbali zinatakiwa zifanyike pale katikati. Kuna watu wa aina mbalimbali unatakiwa kukutana nao. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anampitisha Yusufu kwenda kuwa waziri mkuu wa Misri, ilibidi ajifunze watumwa huwa wanajisikiaje, waliouzwa huwa wanajisikiaje, waliokataliwa na ndugu zake huwa wanajisikiaje, kusamehe maana yake nini. Anajua kabisa ya kwamba mfanyakazi wa ndani wa nyumbani kwa mtu anajisikiaje, anajua kusingiziwa inafananaje, anajua kukaa jela inafananaje, anajua pia kuwa mkuu wa wafungwa, ya kwamba na wewe ni mfungwa lakini unakaa afadhali fulani. Anajua wanajisikiaje, anajua kusahauliwa inafananaje, anajua kusalitiwa na watu uliowasaidia inafananaje. Kwa hiyo alipotoka gerezani, ametoka akiwa ni mtu brand imeandaliwa, sio ile brand iliyozaliwa na mzee Yakobo, sio ile brand iliyouzwa na ndugu zake. Ilikuwa ni new brand ambayo kwenye Misri kwanza haikuwepo brand ya namna hiyo. Katika nchi yote ya Misri kulikuwa hamna brand inayofanana na Yusufu. Ndiyo maana Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Njiani huko hatujui ilichukua muda gani kufika Misri. Bila shaka Waishmaeli wanamtukana, wewe ongeza mwendo, fanya hivi. Alikuwa na siku za kukaa na njaa. Kwenye kukaa na njaa kule ikamfundisha kumbe mwanadamu anaweza akaishi na njaa. Alikuwa anapendwa, maandiko niliyosoma ukisoma juu yake, alikuwa anapendwa na baba yake kuliko ndugu zake. Lakini akiwa anauzwa anajua kumbe hata ndugu anaweza akakuchukia. Alikuwa anajua kabisa ya kwamba ukiwa kwenye hatari Hata baba yako mzazi anayekupenda hatakusaidia. Alikuwa anajua Yusufu. Manake wakati huo hakuwa na simu kiswaswadu apige simu aseme mzee huku amenitupa shimoni. Ilikuwa ni yeye na Mungu. Sijajua Yusufu aliomba maombi gani akiwa shimoni pale, akiwa kwenye birika kule wamemtupa, lakini bila shaka alikuwa anaomba, hey Mungu naomba uiokoe nafsi yangu, hey Mungu naomba wapige kaka zangu. Mungu hakuwa anahangaika na kuwapiga kaka zake, alikuwa anataka kumtengeneza Yusufu. Yusufu ambaye anajua kukaa kwenye shimo inamaanisha nini, na ukitupa kwenye shimo utulie kule kimya mpaka msaada utakapokuja. Alijua ya kwamba ndugu zake wamerudisha moyo, wamekuja kunitoa shimoni, kumbe wenyewe wana plani nyingine. Ninaomba Mungu leo ya kwamba yule adui aliyekuweka shimoni, aliyekuweka shimoni pale sio mahala pako, pale sio mahala pako, kwenye lile shimo sio mahala pako. Adui yule yule aje akushike mkono akutoe, ili akupeleke hatua inayofuata kwa jina la Yesu. Shimoni sio mahala pako, pale alikokuweka yule adui sio mahala pako. Ninaomba kwa gharama zake mwenyewe mchana wa leo anyoshe mkono wake akutoe pale, anyoshe mkono wake akuinue pale, akupeleke kwenye hatua inayofuata ya maisha yako. Adui yako aliyekuweka shimoni, yeye mwenyewe hajui Misri, lakini kuna mwingine anajua Misri. Kwa hiyo lazima kuwepo na combination, a chain itakayosababisha wewe ufike Misri. Watu wote waga wanasema Misri utumwani, lakini Misri kwa Yusufu ni jambo zuri. Nasema mimi nimetoka Misri, sitaki kurudi. Wimbo kale kawimbo kanasemaje? Nimetoka Misri naenda Kanani. Hey, mwambie Farao nimeokoka, nimetoka Misri naenda Kanani. Mwenzako anataka aende. Kama Yusufu angekuwa ameona kule Misri kitakachompata mapema, angekuwa anahangaika kutaka kwenda kule. Lakini bahati mbaya kuna baadhi yenu ambao mapenzi ya Mungu yamefichwa, hamuyajui. Na kama Mungu angekuwa amekuonyesha mwanzoni, kwa jinsi ulivyo na haraka wewe ulivyo na haraka, ungekuwa jana umeshafika na ingekuwa bado nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu huwa yana hatua kwa hatua. Ninajaribu kuwaza tu, kijana mpendwa wa mzee Yakobo ameenda amefika Misri, alafu ghafla ni waziri mkuu. Mungekoma, wa Misri wangeipata. Lakini mapenzi ya Mungu yanatimizwa hatua kwa hatua, na kwenye kuyatimiza kule kuna wakati anakaa kimya, ukiomba hakujibu, anasema huyu dawa yake ni kumwacha, mapenzi yangu asiyajue sasa hivi. Wakati akiwa anahangaika kutafuta mapenzi yangu huko, ninaendelea kumtengeneza, kwa sababu there is a brand I want to see in him. Kuna brand ambayo Mungu anataka kuiona, bado hajaiona. Kuna muombaji ambaye Mungu anataka kumuona, bado hajamuona. Kuna mchungaji ambaye Mungu anamtengeneza, bado Mungu hajaona. Ndiyo maana hata ukiomba, Baba naomba unionyeshe Bwana wito wa maisha yangu, anatulia kimya, anasema endelea tu na kile unachokifanya, waendelee tu kukutesa ili uwe unalialia. Katika kulialia kule anautengeneza moyo wako, anakurekebisha, anaandaa mazingira ya wewe kwenda kule unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo wakati Yusufu anatangatanga nyikani kule, Mungu anawafanya Waishmaeli waanze safari ya kuja. Wakati anatangatanga nyikani, anawaandaa ndugu zake na kuongeza chuki yao. Anaiongeza chuki ili, si kama kuna mtu ananielewa, ya kwamba Mungu anaikuza ile chuki ya ndugu zao kiasi kwamba wakimwona hawezi kuvumilia kile alichokibeba. Mimi nikwambie, kwenye maisha kuna watu hawawezi kuvumilia ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Sasa Mungu akikuona hauelewi, anachochea chuki ya wale wasioweza kubeba lile ulilolibeba. Anachochea chuki ya wale ambao hawawezi kuendana na maono yako. Anaichochea ile chuki inakuwa kubwa kabisa. Alafu baadaye anaandaa wanunuzi. Mungu anaanza kusababisha Waishmaeli, pengine walikuwa hawajapanga safari ya kwenda Misri, wanaanza kujiwa na wazo, jamani twende Misri.
Na njia gani tupite? Tupite hii ya huku. Mwingine anapinga anasema huko huko hamna. Tupiteni huku, pengine tunaweza tukapata na watu wa kununua huko njiani. Tukipita kwenye ile njia haiko straight sana, lakini tukipita huku huwa kuna uwezekano wa kuwanunua watu wengine njiani. Wanamwambia, "Isee jamaa, wewe una akili wewe, ndio maana kampuni yetu ya Waishmaeli inaenda vizuri kwa sababu wewe una akili sana." Lakini kumbe zile akili amepewa na Mungu. Kuna kijana mmoja yuko kwenye birika, anatakiwa anunuliwe, apelekwe kwenye hatima yake. Ni jambo la ajabu, jambo la ovyo, jambo lisiloweza kueleweka, ya kwamba eti Mungu anaweza akaruhusu mtu auzwe kama vile wanavyouza bakuli, wanavyouza vikombe, wanavyouza nguo, ili apelekwe kwenye hatima yake. Lakini nataka nikwambie, mapenzi ya Mungu hayako vile sisi tunavyowaza. Hata wewe uliyekaa hapa, kuna vitu unavijua lakini hujawahi kuyajua mapenzi ya Mungu. Kuna mambo yanatokea lakini hujawahi kuyaona kama mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu yako kwenye mambo madogo madogo. Yapo humo kwenye kuumizwa kidogo kidogo, kwenye kutukanwa kidogo kidogo, kwenye kutangatanga nyikani kule, kuna mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuyafanya mapenzi yake, anaweza akaamua wakati nyingine akakunyamazia. Tumetangaza hapa maombi ya wiki moja. Watu wengine wataomba siku ya pili tu wanapata majibu. Wengine unapiga, unaomba, unanyenyekea, unalia, siku 7 zinaisha kavu, hausikii sauti ya Mungu wala nini. Unaenda unafunga tena hausikii. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu kwenye Biblia. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Luka. Sasa sura ya kwanza Luka. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria. Akamwambia Elizabeth. Akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamaadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Haleluya. Andiko hili linatufundisha ya kwamba wale tunaojua historia ya Elizabeth, alikuwa tasa, Mungu amemfunga tumbo lake. Lakini wakati Yesu anakaribia kuzaliwa, Mungu akamjia mume wake Zakaria, akamwambia, utazaa mtoto, Elizabeth atakuzalia mwana wa kiume, utamuita jina lake Yohana. Kwa hiyo wakati hayo mambo yanaendelea, huyu Elizabeth alikuwa haelewi uhusiano uliopo kati ya Yohana na Yesu Kristo. Lakini Mungu alichokifanya ni kwamba alikuwa anajua Yesu atazaliwa. Akaanza kumwandaa Yohana Mbatizaji kwenye tumbo la Elizabeth. Wakati malaika amekuja kwa Mariamu, anaongea na Mariamu, anamwambia umejaa neema, sijui Mungu umepata kibali, sijui utabeba mimba, utazaa mtoto. Malaika yule ameondoka.
Mariamu anajiona yu mjamzito. Wakati anapojiona yu mjamzito, inawezekana kila mtu kwenye nchi ile hamwelewi, including mchumba wake Yusufu. Kila mtu hamwelewi. Anawaza itakuwaje? Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe kitu ya kwamba mapenzi ya Mungu wakati mwingine yanaweza yakawa yanachanganya sana. Yaani ukiyaelewa mapenzi ya Mungu wakati mwingine unaweza ukachanganyikiwa. Mariamu anawaza ya kwamba mimi ninasema ni bikira, lakini nina mimba. Wanadamu wanaelewaje? Yusufu alipoona vile akasema huyu binti ananichezea, nitamwacha kwa siri. Na Mungu wakati huo haongei na kila mtu. Mungu alipoona kwenye maisha ya Mariamu wa muhimu ni Yusufu, akaenda akaongea na Yusufu, kwisha habari. Akamwambia usiogope kumchukua mkeo Mariamu, kwa sababu mimba aliyoibeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akaishia hapo. Kwa hiyo Mungu amekuja ameongea na Mariamu, watu wote wanamkimbia na Mungu haongei nao. Alipoona mtu mmoja wa muhimu anakaribia kukimbia, akatuma malaika akasema, nenda kwa Yusufu haraka, Yusufu ni wa muhimu. Kwenye hatua hii ya Yesu kuzaliwa, Yusufu ni wa muhimu. Akatuma malaika aende kwa Yusufu. Hatuoni malaika akitumwa kwa baba yake Mariamu. Hatuoni malaika akitumwa kwa rafiki zake. Hatuoni. Hili jambo linatufundisha nini? Ya kwamba kwenye mapenzi ya Mungu sio kila mtu anaweza akawa msaada. Sio even wazazi wako wakati mwingine. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Not everybody. Ni kwamba kwenye maisha kuna watu wa muhimu ambao Mungu amewaweka, nao watu wa muhimu sio wengi kwenye maisha. Mariamu amejikuta kwenye hali hiyo. Ujauzito wake unazidi kuongezeka, mwili wake unazidi kubadilika. Ilikuwa ni siri yake na malaika aliyekutana naye, lakini sasa hivi sio siri tena. Watu wote wa mtaani wanajua, mabinti wenzake wanaongea, wakimwona wananong'onezana. Amejaribu kujifunika manguo, it doesn't work. Bado, yani tumbo ndio limekaza mwendo. Akawaza, nilisikia Elizabeth ni mjamzito. Kwenye hali hii anaweza akawa na neno la kuniambia. Akafunga safari. Kacha, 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 kacha. Anaenda kwa mtu ambaye akimweleza habari za ujauzito wake anaweza akamwelewa. Anaenda kwa mtu ambaye bila yeye kujua hatima za hao watoto wanaozaliwa ziko connected. Anaenda kwa mtu ambaye hatima za hao watoto zimefungwa pamoja. Mmoja ametangulia kwa ajili ya mwingine. Yeye Mariamu hajui. Anaenda kwa mama mmoja ambaye na yeye habari zake zinachanganya changanya. Alishakuwa mtu mzima, habari zake zilishasahaulika kwa habari ya watoto. Kwa hiyo na yeye kule alipo Elizabeth, ndugu zake naye wanasema kuna mama huku, yaani mimba yake ni kimiujiza, mama mzee kabeba mimba, hatujawahi kuona duniani. Huku kwa Mariamu anasema binti mdogo ambaye alikuwa anataka kuolewa, ameshaposwa kabisa na mahari walishachukua wazazi wake, ameonekana mjamzito. Kwa hiyo huku kuna bibi mjamzito, huku kuna binti mjamzito. Binti anawaza, niende kwa yule bibi atakuwa na neno la kuniambia. Na bahati nzuri walikuwa ni ndugu kwa ukoo kule, ndugu wa ukoo. Kwa hiyo Mariamu akatoka na kitumbo chake. Unaenda wapi Mariamu? Naenda kwa shangazi yangu kule kwa Elizabeth. Nini? Kuna mambo magumu siyaelewi. Nataka nikwambie leo, kila jambo gumu ulilo nalo kuna mtu ana jibu lake. Mwingine atakupa jibu kabla hata hujamuuliza. Mariamu amefika kwa Elizabeth, asema hodi hapa. Elizabeth akaingia matatani. Mimi namuomba Mungu leo utakapokutana na watu Uwe furaha yao kwa jina la Yesu. Mariamu amefika tu kwa Elizabeth. Roho Mtakatifu anaambatana na Mariamu katika kuhangaika hangaika huko. Kuna Roho Mtakatifu ambaye anaambatana na wewe, ambayo kwenye shida zako kule kuna watu wengine wanapata msaada, wewe tu hujui. Yaani ni wewe tu unakaaga unalia ya kwamba kuna watu wakikuangalia tu wanasema Mungu yupo. Amefika Mariamu, ile kumsalimia tu, Bi Eliza upo? Roho Mtakatifu akamuingia Elizabeth, akaanza kutabiri, ni jambo gani limenipata mama wa Bwana wangu kunijia mimi? We Elizabeth, ni nani aliyekwambia ya kwamba Mariamu aliyembeba huko ni bwana wako? Who told you? There's a spiritual connection kati ya watu ambao wana hatima zinazofanana, zimefungamana. Hata kama wakiwa tumboni huwa wanajua jinsi ya kuwasiliana. Kwa hiyo aliyefika kwa Elizabeth ni Mariamu, anayejazaga Roho Mtakatifu yumo ndani. Kwa hiyo akaanza kujazwa Elizabeth Roho Mtakatifu, na anasema ukweli ambao angekaa nao ungemuumiza sana. Anasema, niliposikia tu salamu yako, kitoto kichanga kikaruka. Na Biblia inasema Yohana akajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna hatima ya Yohana Mbatizaji ambayo imefungamana na hatima ya Yesu, ambako wanapokutana hawa wawili huwa kuna jinsi wanaongea, huwa kuna jinsi wanaongea wakiwa tumboni, huwa kuna jinsi wanaongea wakiwa mto Yordani, na huwa kuna jinsi ya kujibizana kama mmoja akiwa gerezani mwingine akiwa kazini, huwa wanajua. Kwa hiyo Elizabeth kujazwa Roho Mtakatifu hakuwa anawahitaji wachungaji wote wa mtaani kwake. Alikuwa anahitaji Mariamu ambaye wana hatima zinazofanana amtembelee. Je, ni nani aliyeibeba hatima yako wewe? Je, unayajua mapenzi ya Mungu kuhusu hatima yako? Je, yale unayoyapitia unawaza yamesababishwa tu na watu? Je, umegombana na watu wangapi kwa sababu hawakukusaidia? Ukijua jambo hili utajua hata kama 1000 wakinikimbia, atabaki mmoja tu ambaye akisema neno mimi litanibariki. Atabaki mmoja tu akisema neno moja mimi nitainuliwa. Anabaki mmoja tu akisema neno, unasikia kabisa moyoni, unaisikia roho yako inaruka inaruka, unajua hatima yangu iko pale. Sijui kama ulishawahi kuwaza ya kwamba Yohana Mbatizaji angezaliwa, sawa Alafu anazaliwa miaka 20 kabla ya Yesu. Alafu anawahi nyikani kwenye huduma yake. Miaka 20 anafanya kazi nyikani akiwa anasubiria Yesu aje. Na kuhakikishia kabisa kuna siku angeacha kubatiza akaenda kuvua samaki. Sababu kama Petro siku ngapi tu Yesu amekufa alafu hayupo, kisha aenda kuvua. Je, Yohana Mbatizaji angekaa miaka 20? Kwa hiyo Mungu kwenye kila hatua ya maisha unayopita, Mungu anakuandalia mtu ambaye mtaendana naye pamoja. Ilibidi Elizabeth abebe mimba amtangulie Yesu kama miezi 6, alafu na mimba ya Yesu ibebwe ili Yohana Mbatizaji atakapokwenda tu nyikani, kabla hajasahau wajibu wake, na Yesu aje kubatizwa. Wajibu wa Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuiandaa njia ya Yesu. Kama angetangulia miaka 20 angesahau, na hata Yesu wakati angekuja asingejua. Wakati huo Yohana Mbatizaji anapomuona Yesu anawaza, hey, jamaa tumezaliwa mwaka mmoja, ninamjua. Amezaliwa, Yesu anafika. Yohana Mbatizaji anawaza, kwesi ndio jamaa alinijaza Roho Mtakatifu nikiwa tumboni. Anamuuliza, mimi nataka kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu nikubatize? Mbona haya mambo hayaeleweki? Yesu akamwambia, tulia, mimi na wewe tuna jambo letu. Wewe ulinitangulia ili unibatize siku ya leo, kwa sababu bila wewe kunibatiza Mungu hataongea. Kwa kuna mtu ambaye ukikutana naye Mungu anaongea kutoka mbinguni.
Siku moja nikakwambia ya kwamba watu wote wakuu huwa wanatambulishwa na watu wadogo wadogo. Yohana Mbatizaji anasema ajaye ni mkuu ambaye sistahili hata kufungua gidamu za viatu vyake. Walivyomuuliza habari zake anasema mimi ninatamani nipungue, yeye aongezeke. Wanamuuliza Yohana, yule mtu uliyemtambulisha kama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, yuko kule na yeye anabatiza, hilo nalisemaje? Akasema huyo ndiye mimi nilitangulia kwa ajili yake. Yohana Mbatizaji yuko gerezani, maisha yamemtatanisha, na pengine alikuwa ni mapenzi ya Mungu ndio njia yake ya kurudi mbinguni. Imefika, anatakiwa kurudi. Anawaza, kabla sijarudi mbinguni lazima ninyooshe taarifa. Anatuma kwa Yesu, kamuulizeni huyo anayebatiza kule, kamuulizeni anayeponya wagonjwa kule, kamuulizeni anayefufua wafu, kamuulizeni anayefungua macho ya vipofu, kamuulizeni anayefungua masikio ya viziwi. Je, ni yeye au tutarajie mwingine? Yesu hakuwa na sababu ya kujieleza sana. Akamwambia Yohana Mbatizaji anajua mambo yangu, akiyaona 1 2 3 atajua ya kwamba ni yeye. Akamwambia, kamwambieni viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri yake yule asiyekwazika na mimi. Jibu la namna hiyo. Je, Yesu umeanza kuhisi rafiki zako wamekwazika? Take this. My take ni kwamba kuna watu wameletwa kwenye maisha yako, hata hao wanaweza wakakwazika, lakini hiyo haibadilishi mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kuna wakati unapomwomba Mungu unatamani sana kwenda kwenye hatima yako, lakini Mungu amenyamaza. Ni lazima jambo la kwanza ujue ya kwamba alipokuwa ananyamaza, pengine ananitengeneza ili niwe mtu mkamilifu ambaye anataka kumuona. Jambo la kwanza hilo lazima ujue, na ukijua hivyo unakuwa unashughulika na wewe mwenyewe. Unaomba, unafunga, unasoma neno la Mungu, unajiandaa. Wanawaambia ndugu zangu tunaomtumikia Mungu pamoja hapa ya kwamba nikiwaangalia naona wachungaji viongozi, lakini utakuwa mchungaji kiongozi lini inategemea na utakapofanya leo, kwa sababu Mungu hawezi kuamini mtu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna hatua ambazo Mungu anakutengeneza ufike kwenye point kama mtu akuamini, akuamini kukuletea watu wawili watatu kwenye huduma yako. Kwa hiyo ukikimbia, hata kama wakija watu 1000, baadaye watakimbia kwa sababu Mungu hakuamini. Ndio maana baba yetu alitufundisha ya kwamba ukitaka kujenga kanisa lazima ulijenge muda wa kutosha. Kwamba ukikaa miaka 10 na una washirika 20 it is okay. Ukikaa miaka 10 na una washirika watatu ni sawa tu. Hao ndio viongozi ambao Mungu amekuletea, wajenge, wabadilishe, wawe viongozi, kwa sababu na wenyewe wana hatima zao. Kwa hiyo Mungu anapokukutanisha anataka kutimiza zile hatima. Anapoenda kwenye kutimiza ile hatima, hatapeleka mtu wa ovyo ovyo kwenye hatima kule. Itabidi awarekebishe, awajenge. Mimi nikwambie kitu, sema kuna mtu huko hapa, ukipewa milioni 50 leo na kagari kazuri, mambo utakayokuwa unayafanya siku ya Bwana yatakuwa yanashangaza. Ya kwamba ni siku ya Bwana na we umeendesha gari yako umeipeleka garage Dar es Salaam. Sababu gari yangu haina garage ya kutosha kufanyia matengenezo hapa Dodoma. You know it is a very very expensive car. Kwa hiyo kwa sababu Jumatatu ni siku ya kazi, unasafiri siku ya Jumamosi kwenda Dar kufanya service ya gari, asubuhi wanakufanyia, alafu jioni unaendesha siku ya Bwana kurudi Dodoma ili kesho uende kazini. Kabla Mungu hajakupa pale, hajakufikisha pale, anakupitisha kwenye vihatua hatua vya kukuandaa.
Ili uwe mtu yule ambaye Mungu anataka kumwamini. Mfano mzuri ni maisha ya Yesu. Malaika amekuja kwa Mariamu akasema Yesu atazaliwa. Amen. Akaondoka kimoja. Labda kama unajua sehemu nyingine ambako malaika yule alirudi kwa Mariamu. Amesababisha kitu ambacho kila mtu akikiona anashangaa. Alafu akaondoka fya, akurudi. Kutoka pale anarudi kwa Yusufu. Yusufu, usiache kumchukua Mariamu mkeo, sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana, naye akampa ya kwake pale, akamweleza Yusufu. Alipoelewa, malaika akasema imetosha. Akaondoka kimoja akaenda. Malaika yule amekuja kurudi kuwaonya wa mamajusi, sio kwa Mariamu wala kwa Yusufu. Anawaonya mamajusi, msirudi kwa njia ile, kwa sababu huyu aliyewaambia mnipe taarifa ni muovu. Akaondoka. Herode alipopanga kuua watoto, malaika yule akakimbia kwa Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto mkimbilie Misri, kwa sababu Herode anatafuta kumuua mtoto. Yusufu akachukua mtoto hao akaondoka. Akiwa kule Misri, huoni malaika akiwa anaongea chochote. Je, wakiwa Misri kwenye kimbilio walikokimbilia, Mungu alikuwa anafanya nini? Jambo la pili kujua ni kwamba wakati Mungu akiwa amenyamaza, kuna adui anashughulika nao, adui wa maisha yako anawashughulikia. Kwa hiyo wakiwa Misri, Mungu haongei na Yusufu, haongei na Mariamu, haongei na Yesu ambaye ni mwanaye, ambaye Yesu na yeye ni Mungu kabisa. Haongei nao kwa ndoto wala kwa njia yoyote. Lakini huku walikotoka wanashughulika na Herode. Alipokamilisha vita yake na Herode, anarudi kwa Yusufu, anamwambia mchukue mtoto na mama yake murudi, kwa sababu yule aliyetafuta mtoto kumuua amekwisha kufa. Na anasema wale, ina maana Mungu ilibidi auwe wafalme, auwe maliwali kadha wa kadha kwa ajili ya kuandaa mazingira ya Yesu kurudi. Alipotaka kurudi Yerusalemu akasikia kuna mwingine anatawala, mmoja wapo amebaki, akaenda kukaa kwenye mji mwingine ili nini? Neno litimie, ataitwa Mkananayo. Unaelewa sasa? Kwa hiyo maisha ya mtu wa Mungu yamefungwa hatua hatua hatua, kuna vinukta vimewekwa. Ni muhimu sana kumwomba Mungu akusaidie kuviunganisha hivyo vinukta hatua kwa hatua. Ukienda hatua moja ukaona ya kwamba kanukta kengine akaonekane, tulia pale. Kitendo cha wewe kutulia pale, inawezekana Mungu anadili na maadui walioko njiani hapo. Vinginevyo kama angekuruhusu uende kwenye hiyo hatua ya pili, au maadui hapa watakuangamiza na nguvu yako ni ndogo, huwezi kupambana nao. Kwa sababu nikwambie jambo la kweli, sema yeye, kama Yusufu asingesikiliza sauti ya Mungu na kama Mungu asingefanya haraka kumtoa Yesu, Yesu angeangamizwa pamoja na watoto wote waliokuwa kule Rama. Angeangamizwa pamoja na watoto wote. Lakini kwa habari ya mtu wa Mungu, Mungu ameconnect dot zile zimekaa, kila moja imekaa mahala pake. Doti moja inaweza ikawa iko mbali miaka 5, nyingine inaweza ikawa iko mbali na mwenzake miaka 10. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukaa akanyamaza kimya haimaanishi ya kwamba hayupo. Ni kwamba tu kuna maadui wako katikati ya pointi ya kwanza na ya pili anayoshughulika nao. Akimaliza kuangamiza atakwambia uende. Danieli amekaa amepanga mfungo wake wa maombi, anaomba Danieli siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Mungu amekaa kimya, hakuna malaika, hakuna majibu. Imefika siku ya 21, malaika akaja. Siku 21 hizi Mungu alikuwa anafanya nini? Anashughulika na mkuu wa anga. Lakini watu wa Mungu hawawezi kuona hilo, huwezi kulisikia.
Kwa sababu tuko busy, tunataka tutoke tu pointi moja kwenda ya pili. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwa Roho wa Bwana ya kwamba kama Mungu anakupenda kabisa, hata kuruhusu uende hatua ya pili kabla hajashughulika na hiyo hatua ya kwanza. Hawezi. Ukiona hivyo jue Mungu amekuachia uende ukaangamie. Kwa sababu mapenzi ya Mungu unaweza ukaenda kwa hatua zake au ukalazimisha akakuacha uende. Kwa wale ambao wanakuumiza njiani huko, wana mapenzi ya Mungu mle ndani. Wana mapenzi ya Mungu. Hebu nikuulize tu, nikuulize. Amen. Amen. Nikuulize jambo. Nikuulize, sema No offense. Hakuna kuudhiana, sawa eh? Na wala hakuna kunichukia. Ila kama unataka kunichukia na kunipiga mawe, usubiri tu nimalize kabisa somo hili la leo. Nikuulize, kwenye tabia yako ya kuzirazira kwenye kila jambo, ungekuwa wewe ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, ungekuwa umesharudi kwenu Moshi. Tena, yani ungekuwa umesharudi. Yani una tabia, yani akikwambia sketi yako fupi sana, nimezira. Wananisema sana, maneno yamezidi. Je, ungekuwa ni mchungaji kiongozi? Oh, wanakusema ngoja tuende tu, labda leo atatusaidia, lakini sijui siku ile yale aliyosema kwa kweli magumu, lakini sasa tutafanyaje? Alishasema mtumishi wa Bwana, ngoja tuyafanye tu. Ila watumishi wa siku hizi, utukufu mama kwa Bwana Yesu, mtumishi wa Bwana, kumbe walikuwa wanakusema jana tu. Baadaye ukisikia unawaza, Baba nisaidie. Akusaidia afanyeje? Awaondoe. Wewe unaomba ili waje, mimi naomba ili uje. Kwa hiyo hata kama ukinisemaje mimi, yani sikukatii tamaa, nakufuata tu. Yaani mwingine anafanya kitu ukimwangalia unawaza sijui nimfukuze, alafu kahuruma kababa kanakuja kanasema, wewe ni baba, tulia. Tulia, tulia kabisa, kimya. Yaani hao ndio watu hatima yako imeungana nao. Sasa jiulize sasa, je, mimi ningewavumilia? Je, ungekuwa wewe ni Yesu, usingeita vikosi 12 vya malaika kwa ajili ya kuangamiza wale wanaotakiwa kuwaokoa? Nachokisema ni nini? Ya kwamba kabla Mungu hajakupeleka kwenye hatua fulani, hatua ya kwanza ni kukutengeneza. Hatua ya pili ni kupigana vita zako, kuondoa maadui njiani. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi unayotakiwa kwenda kuifanya utaifanya kwa amani wakiwa hao maadui hawapo. Yesu amekaa miaka 30. Yeye ni Mungu. Akiwa anaenda kuomba, usikii hata Mungu akiwa anamwambia jambo lolote. Ukiondoa siku ile ambako amebatizwa, akatambulishwa, ameenda nyikani, amepambana yeye mwenyewe na shetani kwa imeandikwa. Akatoka nyikani akawachagua wanafunzi wake, na mmoja wapo ni shetani. Inashangaza kweli. Yuda aliyemuuza Yusufu kule, Yuda ndiye alitoa wazo la kumuuza Yusufu. Kama una mtoto wako anaitwa Yuda, na kushauri mbadilishie jina, kuna siku atakuja akuuze. Yuda anawaambia ndugu zake, tusiue ndugu yetu, tumuuze tupate chochote kitu, tupate some finances zitatusaidia kwenye mambo mengine huko tunakokwenda kuliko kumuua. Hapo na Yuda wa kwa Yesu na yeye hivyo hivyo anasema, mkimuona yule nitakayembusu ndio huyo, mkamateni, lakini nipeni changu kabisa mapema. Judas, the sellers of people. Na huwezi kukosa mayuda kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo ukikutana na Yuda anatoa wazo tukuuze, yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Huwa nawaza tu, hebu waza pamoja na mimi ya kwamba waliotakiwa kumuua Yesu walikuwa hawamjui vizuri. Walikuwa wakati mwingine wanamchanganya Yesu na Petro, wakati mwingine wanamchanganya na Yohana, na hawataki kukosea wamuue mtu ambaye sio sahihi. Waza kama wangechanganya wakamkamata Yohana wakamuua, leo hii tungekuwa hatujaokolewa. Kwa hiyo ilibidi kuuawa, lazima auawe Yesu.
Na wanaotakiwa kumuua hawamjui vizuri. Kama na yeye Yuda angejifanya mtakatifu, majeshi majeshi, mtu yote akisogea karibu na baba tutammaliza, wokovu duniani hamna. Kama Yuda angekuwa kama Petro, ise ingekuwa shida duniani. Kwa hiyo anapokuja Yuda kwenye maisha yako, angalia tu juu jinsi ya kuishi naye. Unayo miaka 3.5 ya kuishi naye, ishi naye tu. Akifika kwenye kukupitisha na kuvusha kwenye hatima yako, unaenda. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie Yuda huwa hakosi. Na mwambie ili ufike kwenye hatima yako lazima Yuda akuuze. Kwa hiyo jambo la pili ndio hilo, ya kwamba kuna wakati Mungu amenyamaza, unaomba, unataka kwenda kwenye hatima, yeye hataki uende kwa sababu kuna maadui wako njiani, anajaribu kuwaondoa njiani. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana. Kama kuna mtu amesinzia jirani yako, mlambe ka kibao kidogo, alafu mwambie sikiliza kwa makini. Nimekuamsha. Jambo la tatu la muhimu, wakati Mungu akiwa amekaa kimya hakujibu, ujue anakutengenezea connections. Ya kwamba unaomba, lengo lako ni kwenda kwenye hatima, hatima ambayo tayari unaijua, lakini kila ukiomba hauoni njia. Mungu anatengeneza connections. Kwa nini nasema hivi? Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Sawa, eh? Ameshaenda, amefika Misri. Na kule Misri hakumwacha Mungu wake, hakuacha uelekevu wake. Akapelekwa kwenye nyumba ya mtu mmoja mkubwa. Wakati akiwa kwenye nyumba ya mtu mkubwa huyu, anawaza sasa hivi angalau nitulie jamani. Tabu za njiani zilikuwa nyingi sana. Ghafla anaibuka mama mwenye nyumba, anamsingizia kesi ambayo mtu yoyote akiisikia itakuwa masikio yake yanawasha. Na kesi ile ina ushahidi wa kutosha ya kwamba umeshtakiwa wewe kijana, na shati lako liko mikononi mwa mama anayekushtaki. Hauwezi kuikwepa hiyo kesi. Kama ingekuwa ni leo gerezani, maisha, rape case, miaka 30. Huyo kijana anawaza nimemkosea nini Mungu? Na pengine aliomba Mungu, naomba uniokoe na habari hii. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Akiwa gerezani kuna maombi aliyokuwa anaomba.
Amina.
Kila akiwa anamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie waone ya kwamba mimi sina hatia. Mungu ndiye anampandisha kuwa mkuu wa wafungwa. Ya kwamba you are a jailer but you are better than them. Yaani wewe ni mfungwa lakini mfungwa ambaye ni afadhali. Unapoinuliwa kuwa mkuu wa wafungwa ina maana wewe ni mfungwa kuliko wengine. Why? Si uniulize kwa nini? Kwa sababu wengine hawajaamka, wewe inabidi waamke kwenda kuhakikisha chai yao iko tayari. Sasa wewe una afadhali au ni mfungwa kuliko wao? Kabla hawajalala wafungwa wenzako, inabidi wewe uzunguke zunguke uhakikishe hakuna mfungwa yoyote ambaye bado anazurura, na wewe ndio kalale.
Kwa kuwa mkuu wa wafungwa, wewe ni mfungwa zaidi kuliko wengine.
Amina.
Kwa kuna vitu ambavyo wakati unapomuomba Mungu unashangaa umeomba Mungu nitoke kwenye hii kampuni, badala ya kukutoa anaendelea kukuinua, anakupa cheo hapo hapo. Watu wenyewe wanataka kukusikiliza hawakusikilizi. Kwa kile ambacho uliwaza ya kwamba Mungu anakutesa zaidi, inawezekana ndiyo anakutengenezea mazingira ya kwenda kwenye hatima yako. Si ungempigia Bwana Yesu makofi kwa ajili hiyo? Kwa hiyo Yusufu bila shaka akiwa jela kule anaomba Mungu, naomba unisaidie. Ndio kwanza anachaguliwa kuwa mkuu wa gereza. Na unapofanya vizuri ukiwa mkuu wa wafungwa wenzako, ndio unapozidi kuongeza siku zako za kukaa gerezani. Sasa wanawaza, huyu jamaa alikuwa anafanya vizuri, tusimwachie kwanza aendelee kutusaidia saidia. Inawezekana kabisa na wakapendekeza ya kwamba huyu jamaa akitoka hapa tumpeleke depo ili awe askari magereza. Anafanya vizuri gerezani. Lakini mapenzi ya Mungu hayakuwa hayo.
Amina.
Mapenzi ya Mungu ilikuwa ya kwamba uende uwe mkuu wa wafungwa gerezani. Ukiwa mkuu wa wafungwa gerezani, kuna maneno ukiyasema wafungwa wenzako wanakusikiliza. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vikitokea kwa wafungwa wenzako watakuja kukwambia. Lakini pia ukiwa mkuu wa wafungwa, Mungu amekuandaa ili hata wafungwa waliotoka nyumbani kwa mfalme wakuheshimu. Sababu mimi nafikiri wale walioota ndoto wawili, mnyweshaji na yule mwingine mwokaji, walikuwa wanajua kabisa hii ndoto tumeiota, lakini hawakuwa na mtu wa kumwambia. Ilibidi waende wakamwambie supervisor wa wafungwa. Sio, unanielewa? Ya kwamba ilibidi waende wakamweleze mkuu wao wa wafungwa ya kwamba bana, tumeota ndoto.
Amina. Amina.
Kwa sababu mpaka hapo hatuoni historia ya kwamba akiwa gerezani alitafsiri ndoto nyingine. Labda kama uliiona wewe uniambie. Lakini ndoto zake yeye alizoziota zimo ndani, zimetulia, zimelala. Na wakati huu haoti tena. Ya kwamba Mungu amenyamaza kimya, haoti tena Yusufu ndoto. Usikie akiwa anaota yeye mwenyewe akiwa gerezani. Labda kama kuna ndoto imeandikwa, mimi labda sikuirekodi, niambie. Ya kwamba akiwa kwa Potifa haoti, akiwa njiani na Waishmaeli haoti, akiwa gerezani haoti tena ndoto. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu Mungu amemwacha kwa muda kwa ajili ya kumwandalia mahala pake ikulu. Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Kwa hiyo kuna wakati kama mtu wa Mungu ni lazima ujue ya kwamba inawezekana wakati mimi nikiwa gerezani Mungu yuko kimya, ananitengenezea mimi connections za kwenda kule ninakotakiwa kwenda. Ndio maana Yusufu baada ya kukaa gerezani muda wa kutosha, Biblia haituambii vizuri ya kwamba Yusufu alikaa gerezani muda gani, lakini we are sure ya kwamba alikaa zaidi ya miaka miwili.
Amina.
Why 2 years? Ni kwamba amekaa gerezani akatafsiri ndoto ya watu wawili, mmoja akarudishwa ikulu, mwingine akaenda akanyongwa. Yule wa kurudishwa ikulu, Yusufu akamwambia, ukifika ikulu kule usinisahau. Alipofika kule akamsahau. Biblia inasema alipofika ikulu tu amerudishwa kazini, akasahau habari za Yusufu. Na Biblia inasema baada ya miaka miwili mizima. Kwa hiyo Yusufu alikaa gerezani miaka kadha wa kadha, jumlisha miaka miwili. Akiwa gerezani kule hasikii sauti ya Mungu, haoti mwenyewe ndoto, wala hapati taarifa za ndugu zake wanaendeleaje. Hana taarifa za kule ikulu kinachoendelea, hana. Yuko gerezani, ni mfungwa, hana haki yoyote. Hawezi kutoka mtaani leo akasema nakwenda kutembea tembea narudi. Ni mfungwa, fungwa kama wafungwa wengine. Lakini kwenye kipindi hiki cha silence, kipindi hiki cha ukimya ambako yeye mwenyewe haoti ndoto, wakati yeye mwenyewe kuomba anaomba Mungu amjibu, wakati wote anawaza ya kwamba ameonewa, Mungu anamtengenezea mazingira ya kwenda kuwa waziri mkuu. Mungu anamtengenezea connection Kule Ikulu, Mungu alipomaliza kutengeneza mazingira ya kumwinua Yusufu, Mungu hakumletea tena Yusufu ndoto, kwa sababu ndoto Yusufu tayari anayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu badala ya kuleta ndoto nyingine kwa Yusufu, analeta ndoto this time kwa mtu ambaye ana mamlaka ya kumuinua Yusufu, kwa mtu ambaye ameandaliwa kuwa connection ya kwake, kuwa connection ya Yusufu. Kwa hiyo inawezekana ukiwa unahangaika, just watch, angalia, je, Mungu anataka kutengeneza nini? Is there a connection ambayo ananitengenezea? Je, kuna mahali ambako anamwandaa mkuu mmoja, siku nikikutana naye niwe tayari kuchukua ile nafasi. Siku ambayo mfalme ameota ndoto, anatuma watu kwenda kumwita Yusufu. Yusufu hakujua kama anaitwa ikulu kwenda kutafsiri ndoto. Labda baada ya kutoka, kuna wambea wachache walimwambia, bwana mfalme ameota ndoto, watu huko ikulu wanajitafuta, hawawezi kuitafsiri, sijui uko tayari. Jamaa anatoka anawaza, nilikuwa nawaza na mimi, sababu ukiitwa na mfalme ukiwa mfungwa kuna mambo mawili, uende utundikwe au utolewe. Lakini kama angetolewa Yusufu bila ndoto ya mfalme, angetolewa, angeenda wapi? Angeambiwa, we declare you innocent, go back to the house of Potiphar, rudi kwenye kazi yako. Isingemsaidia chochote. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anafunga milango kwa sababu amekuandalia mahala pakubwa zaidi pa kwenda. Anafunga milango hii ya kurudi chini, anafunga milango hii ya kuwaza ya kwamba kazini kwangu, nyumbani kwangu, hapa kwenye biashara yangu. Akiifunga ile, akikufungulia mlango mkubwa, atakuandaa utaingia. Ndio maana nikasema hatima ya mtu inakuwa nzuri akiwa kwenye mapenzi ya Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amemwandaa Yusufu kuwa waziri mkuu wa Misri, lakini njia ya kuelekea ikulu ni kupitia gerezani. Alipotolewa amefika gereza, alifika ikulu, hana maneno mengi. By the way, alishajua ya kwamba kwa mfalme usiongee maneno mengi, akikurudisha gerezani this time hautatoka. Lakini pia alishajifunza ya kwamba ndoto hazitafsiriwi na binadamu. Yaani kama ingekuwa yule jamaa ametoka tu hivi chap akaenda ikulu, alafu kesho mfalme akaota ndoto, Yusufu angesema yes, imelipa. Amekaa miaka miwili mpaka asahau kama alishatafsiri ndoto, asahau kama ana uwezo wa kutafsiri ndoto, ajione kabisa yeye ni mtu wa kawaida. Nikuulize jambo, wakati Yusufu amefanywa kuwa waziri mkuu, unafikiri alikuwa anamcheza na kazi yake? Anawaza, siko tayari kurudi kwa mzee Yakobo nyumbani, siko tayari kwenda kukaa tena chini ya wale mabraza waliniuza, siko tayari tena kurudi kwenye nyumba ya Potifa, mama yule ambaye anasingiziaga watu wamembaka, siko tayari kurudi tena gerezani. Kwa hiyo alikuwa ametengenezwa kuwa brand ambayo kila kitu inachukulia very serious. Sio kuna mtu ananielewa? Tamani kila mmoja anielewe asubuhi ya leo ya kwamba Mungu amemtengeneza, amekuwa mtu ana take every detail seriously, ya kwamba hawezi akaona kitu kidogo akakidharau, kwa sababu anajua ugumu wa kuishi gerezani, anajua ubaya wa kusingiziwa na mama Potifa, anajua ubaya wa kununuliwa na Ishmaeli, anajua ubaya wa roho za kaka zake, anajua. Na wakati huu, wakati anaenda kwa mfalme, alishasahau habari za ndoto zake, sababu tusikii mahali popote akiwa anaziongelea. Ni nini? Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba kuna wakati mwingine wito wako unaweza ukawa umeusahau. Inawezekana ukawa umeisahau hatima yako kule unakokwenda, lakini ukijiachia kwenye mapenzi ya Mungu ataruhusu smoothly uende kwenye ile hatima yako. Yale yote mengine ambayo yanatokea yapo kwa ajili ya kukushape, yapo kwa ajili ya kukutengeneza ili uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Experience zako za huko nyuma zinaweza zisikusaidie sana. Mambo ambayo unayajua yanaweza yasikusaidie sana.
Ndoto zako ulizoziota inawezekana ukawa umezisahau, lakini nikwambie ni Mungu peke yake ambaye hawezi akasahau ndoto yako. Ni Mungu peke yake. Kama alikupa hiyo ndoto, yeye anaiandika na he looks through kuhakikisha ya kwamba hiyo ndoto inatokea. Majeshi majeshi. Kwa hiyo Yusufu akiwa kwa Farao anamwambia, mimi inawezekana sina uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini Mungu anaijua. Anamwambia sasa, ndoto yako iko hivi na hivi na hivi, tafuta mtu mwenye hekima umweke juu ya ufalme wako atimize hii ndoto yako. Farao anawaza, hawa wote walionizunguka wameketi na hii ndoto, leo ni siku ya tatu hawajatoa jibu. Wewe umetoka gerezani, ndani ya dakika mbili tu umeshanipa majibu. Huyo mtu anapatikana wapi? Hekima ya mtu wa Mungu. Alikuwa tu anataka kumwambia Farao, mimi niko hapo, ukitaka nikusaidie. Kumbuka siku moja alikuwa waziri mambo ya ndani fulani mrembo. Siku moja anamwambia rais, rais, mimi nipo hapa, ukitaka nikusaidie unaweza tu ukaniteua. Yaani anajitengenezea mazingira. Anamwambia rais kana kwamba yaani mimi nishatoka gerezani, niko tayari kukusaidia, lakini unaweza ukaamua. Mimi niko tayari kurudi zangu gerezani, wewe tafuta mtu. Sasa waziri, rais anawaza, mtu wa hivi ninampata wapi? Nini? Kwa muda wa miaka yote aliyokuwa anapitia kwenye mambo ya ovyo ovyo, huko mjini tunaitaga anapitia mambo meusi meusi. Mungu alishamtengeneza awe waziri mkuu. Mungu alishamtengeneza awe mtu mwenye hekima. Mungu alishamtengeneza awe mtu ambaye anaweza akasikiliza shida za watu akatulia. Mungu alishamtengeneza awe mtu ambaye ndugu zake watakapokuja atawafahamu na hata kurupuka. Amewaona ndugu zake Yusufu, badala ya kuambia mliniuza, mmekuja, si niliwaambia mtaniinamia, piga magoti chini, inama. Fanya hivyo. Ndugu zake wamekuja, akawatambua mmoja mmoja, akarudi chumbani, akaenda akalia, akalia, alafu akawarudia tena. Mmesema mna baba yenu na mna mdogo wenu tena wa mwisho. Alipotajwa mdogo wao wa mwisho Benjamin, akarudi tena chumbani, akalia, akalia, mnasema ukweli, baba yenu bado yupo. Baadaye anarudi anaenda kuwaambia watu, wapeni chakula hawa waende na hela zao warudishie, lakini nataka pia mwafanyie figisu figisu fulani za mjini. Vijana wa mjini, fanyeni fanyeni mambo, nataka wakamatwe. Hasa yule mdogo nataka arudi hapa. Yusufu, unawezaje kuwavumilia hawa? Kwa nini siku ya kwanza hujawainamisha? Mimi nataka nikwambie jambo la muhimu na la hekima. Amen. Ya kwamba ndoto ulionayo hauwezi kuilazimisha wewe itokee, huwa inasababishwa na Mungu itokee. Ndio maana hawa kuja kuinama chini yake, it was just an automatic process. Hakuwa na haja yoyote ya kuwalazimisha wamuinamie. Unayenielewa sema amen. Hakuwa na haja ya kuwalazimisha ndugu zake wamuinamie. Wakati ulipofika wa kuinamiwa, wenyewe walikuja. Hey, elewa jambo hili. Kama ndugu zake wangemuinamia wakiwa peke yao, ndoto yake isingekuwa imetimia, kwa sababu aliyowaona wamemuinamia na baba yako na mama yao wapo. Ananielewa? Ya kwamba Mungu ana njia ya kuwakusanya wote waliokupinga waje waingie kwenye, wale wachezaji wanasemaga kwenye 18. Wakishafika kwenye 18 ndio ndoto inatimia pale. Simpigie Bwana Yesu makofi. Sababu kwenye ndoto yako unaona kana kwamba imechelewa sana, lakini hapana, haijachelewa. Anawakusanya wahusika wote wa kwenye ndoto. Anakusanya kaka mkubwa, anakusanya Ruben, anakusanya Simoni, anakusanya, anataka mpaka na Benjamini na yeye aje, na baba yake aje, na mama aje, kwa sababu aliwaona 11. Na wakati wanamsujudia, kuna hata mmoja ameondoka, sababu it is a dream.
Naelewa, sema amen.
Amen.
Leo nataka tumuombe Mungu
Amina.
tupe nafasi ya kuendelea kusubiri na kuendelea kututengeneza.
Amina. Amina.
Amen. Kwa sababu kazi yake anayotaka ufanye hautafanya ukiwa hivyo.
Amen.
Ile ndoto uliyoiota haitatokea ukiwa hivyo ulivyo leo. Haitatokea ukiwa vile ulivyo leo. Nakwambia, yani moja kwa moja kabisa, bila kupepesa macho wala kuchengesha maneno. Haitatokea ukiwa vile ulivyo leo. Haitatokea. Kwa Mungu anafanya recap kwamba ukimwona amenyamaza, kuna mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza, anakutengeneza kwa sababu ana picha ya mtu anayetaka kumtumia. Jambo la pili, anapigana vita ambayo wewe mwenyewe huijui. Piga maadui zako, waue wale waliotafuta maisha ya mtoto kumuua, wamekwisha kufa. Mungu amemalizana nao. Amepigana na mkuu wa anga, alipomshinda baadaye malaika akaleta jibu kwa Danieli. Ungemuuliza Danieli siku ya 10, anakaribia kukata tamaa, anakaribia kuachana na maombi yenyewe. Kumbe kuna malaika ametumwa, saa hizi yuko anapigana vita kule ili jibu lije. Amen. Jambo la tatu, yuko kimya kwa sababu anatengeneza connections. Nikawa nawaambia rafiki zangu, kama unataka kuangalia maisha ya Ayubu, ukitaka kusoma kitabu cha Ayubu, unaweza ukasoma tu sura ya kwanza afu ukasoma na sura ya 42. Lakini nikawa nawaambia kitabu cha Ayubu ukitaka kusoma vizuri, lazima ukisome sura ya kwanza pamoja na marekebisho yake yote yaliyoko kwenye sura ya 42. Amen. Why? Kwa sababu wakati Ayubu anapitia kwenye migogoro mikubwa ya maisha yake, kila kitu kimeharibika, watoto wamekufa, rafiki zake waliotakiwa kumtia moyo wamemlaumu. Akafika mahali akabaki mtu mmoja anaitwa Elihu, akamwambia, na mimi naogopa kuongea na wewe kwa sababu unajihesabia haki. Unajihesabia haki mwenyewe. Anasema Mungu ameuondoa utukufu wangu, Mungu ameivuruga haki yangu, ameniandaa mimi mpaka nikapotea njia. Anamlaumu Mungu. Ameenda, Mungu amenyamaza. Unawaza kama mtu wa Mungu ni muhimu kuwaza ya kwamba wewe Mungu una muda wa kuongea na shetani habari zangu, lakini hauna muda wa kuongea na mimi. Huna muda wa kuniambia shetani atakuja kunijaribu. Je, ningekosea? Kwa hiyo nasoma kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 38. Mungu hajaongea. Alipoanza kuongea Mungu anaongea sura ya 38, sura ya 39, sura ya 40, sura ya 41, sura ya 42. Ayubu anashindwa kuvumilia, anamwambia, na mimi naomba nisikilize. Nilikuwa nasikiliza, nasikia habari zako kwa masikio, lakini kwa kupita kwenye mapito haya nimekuona kabisa kwa jicho langu, nimekuona na nimejua ya kwamba wewe ni Mungu na njia zako hazirekebishwi na mtu yoyote.
Amina.
Nimekunenea kwa upumbavu, ninatubu sasa makosa yangu. Aliposema hivyo, Mungu anasema huyu amenena vyema kwa habari yangu. Biblia inasema Mungu baadaye akampa mara mbili ya vile vitu alivyokuwa navyo, akamrudishia wale ndugu wote ambao walikuwa wameondoa kwake, akawarudisha watu wote waliokuwa wanamjua. Na walipokuja hawakuja mikono mitupu, wanakuja wana fedha, wana dhahabu, wana vitu mbalimbali. Wakaja watu wakaanza kufurahi. Mungu akamtoa kwenye mtu aliyeteseka na kulaumiwa, akawa yeye ndio wa kuwaombea wale waliomkatisha tamaa. Kwa hiyo nikasema ukitaka kusoma kitabu cha Ayubu, soma sura ya kwanza na kitabu chote kisomo pamoja na marekebisho yake ya sheria yaliyoko kwenye sura ya 42.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ni wanasheria wangesema kifungu sura ya kwanza ule mstari wa 3 ikiwa inasoma na marekebisho yake kwenye sura ya 42 mstari wa 12, unaona alikuwa na punda 500, huko ana punda 1000. Alikuwa na jozi 500 za ng'ombe, ana jozi 1000. Alikuwa na kondoo 7,000, huko ana kondoo 14,000. Marekebisho yametokea. Sasa wakati akiwa Mungu ametulia, wakati wanadamu wanamlaumu, wakati wanajaribu kumkemea, Mungu yeye yupo ametulia, anaandaa punda, anaandaa kondoo, anazidisha jozi zake za ng'ombe. Najaribu kuwaza Nilikuwa najaribu kufigure out, nikaona Mungu yuko ametengeneza pale majembe kwa ajili ya kulimia ya ng'ombe yako 7,000. Anachukua yale ya kwanza anayaleta hapa. Sasa kwa Mungu mambo hayaharibiki. Anaumba punda wengine zaidi 500,000, naumba pale wanakuwa 1,000. Alipomaliza akasema ngoja nikamsemesha Ayubu. Jambo la kunoti, andika Ayubu sura ya 38 mstari wa kwanza. Maisha ya Ayubu yalikuwa yamezongwa na mambo mengi. Akili zake bila shaka zilikuwa zimezongwa na malaumu ya rafiki zake. Hana mwelekeo. Ilibidi Mungu alipokuja kwake, Biblia inaniambia Mungu akaongea na Ayubu kwa upepo wa kisulisuli. Ya kwamba kuna watu wako hapa mpaka Mungu atengeneze ka upepo fulani kavume ndio ataanza kusikiliza. Kwa nini? Kuna kelele nyingi zinaendelea ndani. Kazi yangu, watoto wangu, biashara yangu, wamenionea mimi, maadui wamekuwa wengi, kelele nyingi. Ilibidi Mungu alete aongee na Ayubu kwa njia ya tofauti, kwa sababu ile sauti ya ndani ya Mungu kwa Ayubu wakati huu, kwa sababu ya mateso mengi, isingefanya kazi. Sio kuna mtu ananielewa, mtu mmoja tu anielewe asubuhi ya leo, sababu Mungu huwa anaongea na mtu kwa makusudi, ya kwamba kelele za Ayubu moyoni zimekuwa nyingi kiasi kwamba hata sauti ile ya Mungu ya upole haifanyi kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu akitaka kuongea nao analeta dhoruba. Inawezekana dhoruba ile ambayo unaiona inavuma, upepo wa kisulisuli unaoona saa hizi, Mungu anataka utulie aongee na wewe. Ameongea na yeye kwa sura nne, kwa upepo wa kisulisuli, upepo unavuma mfululizo, na ndani mle kuna sauti ya Mungu. Mimi nisingependa tufike huko. Ninapenda staili ya nabii Eliya. Amemkimbia Mungu, ameenda kujificha kwenye pango. Aliposikia ngurumo zinapiga akasema labda Mungu anakuja, kumbe Mungu hakuwepo kwenye ngurumo. Baadaye akatulia, akasema zikipiga tena siendi. Alivyotulia Mungu akaanza kuongea naye kwa sauti ya ndani ya upole, kwa sauti ya chini kabisa ambayo jirani hawezi kuisikia, kwa sauti ambayo inasikika tu kwenye moyo wa mtu ambaye Mungu amemkusudia. Asubuhi ya leo kuna mtu ambaye amekusudiwa na Mungu. Ninaomba Mungu atupe neema hiyo ya kuisikia sauti yake. Uisikie sauti hiyo ya ndani, uisikie sauti hiyo inaongea. Watu wengine wanaweza wasisikie kwa sababu haiwahusu, haiwahusu, haiwahusu. Haimuhusu jirani yako, haimuhusu mtu aliyekaa karibu na wewe, haimuhusu baba yako, haimuhusu mama, haihusu rafiki zako, inakuhusu wewe mwenyewe. Uisikie ile sauti, utulie. Nasubiria haya mambo niliyokuambia. Anza kuangalia connection alizokuwa anatengeneza Mungu wakati huu wote ziko wapi, kwa sababu kama usipojua, kuna wakati zitakapokuja utazifukuza ziende zake, kwa sababu hujui. Lakini Mungu huwa anajua. Naomba neema ya Mungu leo iwe juu ya kila mtu mmoja mmoja. Ile connection itakapokuwa imekamilika, uione, useme hii ndio connection ambayo Mungu alikuwa anaiandaa, ili uweze kuichukua ile. Kama itatokea fursa, unajua ya kwamba hii ndio fursa Mungu alikuwa anaiandaa kwa ajili yangu, kwa sababu katika mambo yote Mungu hufanya kazi nao wale wampendao ili kuwapatia mema. Nao sio kila mtu, sio kila mtu, not everybody, sio kila mtu, wale wampendao walioitwa kwa makusudi yake. Tukisema hivyo ina maana kuna walioitwa na kuna wengine hawajaitwa. Sio kama Mungu haongei nao, it's okay. Sasa they don't have a purpose. Hawana la kufanya, hawajaitwa, hawajaitwa. Hata kama wasipofanya ni sawa tu, lakini sisi tulioitwa, wewe ambaye umeitwa na Mungu, wewe ambaye uko hapa asubuhi ya leo, ni lazima na makusudi ya Mungu. Mungu hawezi kupoteza muda wako akapoteza na nauli yako uje hapa kama hana kusudi na wewe. Hawezi kufanya hivyo. Kwa kila mtu aliyeko hapa, ninaamini na ninajua kwa hakika, kwa hakika sana ya kwamba ana makusudi ya Mungu, na haya makusudi ya Mungu lazima yatimie kwenye maisha yake. Kama unanielewa sema amen. Amen. Kwa nataka kama watu wa Mungu Tutamuomba Mungu. Tunaomba nini? Tunaomba makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu. Ule ukimya ambao umepita sasa ufike mwisho. Lakini kule mwisho lazima uweke, sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie, yatimizwe. Yesu ameomba kwenye bustani ya Getsemane, kaomba, kutoka jasho limechanganyika na damu. Mungu yuko kimya kimya kabisa. Akaamua kumsaidia kwa kutuma Musa na Elia aje wamtie moyo. Sema, songa mbele, songa mbele, songa mbele, sisi tulikuwepo hapa. Tulikuwa na sisi Musa anamwambia, nilitengeneza mimi torati hii unayoiona torati, mimi nilikaa hapa nikaandika. Unakumbuka nilivyowavusha wana wa Israeli pamoja na kuwachukua watu wote waliofika kwenye nchi ya ahadi walikuwa wawili, angalau niliwafikisha hao wawili. Mungu angewaangamiza wote babe. Elia naye anamwambia, Bwana, mimi nilipokuja kuna kamungu fulani kalikuwa kanaitwa Bahali, nilikakomesha. Anamwambia Yesu, sasa hivi ni zamu yako kuokoa wanadamu, jitie moyo, jitie nguvu. Wanafunzi walipokuja wakaona ule utukufu wakuja kutiwa moyo, wakati mtu anakaribia kutimiza kusudi lake, wakasema na tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Wewe Petro na wenzako, mbona mnajisahau? Kama kuna utukufu ambao unakuja, ukifika kwenye huo utukufu unasahau kabisa mazingira ulikotoka, unasahau kama ulikuwa na shida, unasahau kama vile kule mlikotoka mlikuwa mnakimbizwa, unasahau na kwamba Yesu kuna siku atatoka. Jenga vibanda vitatu. Nini? Kwamba kama mtu wa Mungu inawezekana ukawa unapitia mapito fulani, lakini yale mapito yanakuandalia utukufu wa milele. Mngenielewa mngesema amen. Amen. Kuna vitu vikishapita kwenye maisha yako havitarudi tena. Unaweza ukawaza sasa hivi unapoteza muda kwa sababu Mungu anakurekebisha. Lakini hear me and hear me properly. Siku Yusufu amekuwa waziri mkuu, issue ya nyumba ya kuishi haikuwa tena kwenye equation. Siku Yusufu amekuwa waziri mkuu, issue ya mwanamke ataoa mwanamke gani haikuwa tena kwenye equation. Alipokuwa waziri mkuu, aendeshe gari gani haikuwa tena kwenye equation. Kwa kuna vitu kama mtu wa Mungu unaweza ukawa umevitafuta miaka mingi na haujavipata, lakini Mungu huwa ana compensation plan ya kwamba siku utakapofika kwenye hatima yako pale, ile miaka uliyowaza kwamba imepotea yote atakureward, ataikusanya, atakupa hivyo vitu vyote kwa siku moja. Watu wangapi ambao wanawaza Yusufu akiwa waziri mkuu alikuwa anawaza atakula nini? Kuna watu tena wanaleta chakula kimepimwa kwa uzani na kwa chemical. Haruhusiwi waziri mkuu kula chakula kichafu kichafu. Kuna mtu amewekwa kabisa wa kupima chakula hiki hakina sumu. Naenda kwa mfungwa, alikuwa mfungwa jana, leo waziri mkuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anakupitisha sasa hivi, vile ulivyokuwa unaviharakishia, vile ambavyo umewaza unavichelewa, viache vichelewe, kwa sababu kuna siku inakuja Mungu atavileta vyote kwa siku moja. Kileta vyote vyote kwenye compensation plan. Yaani compensation ya Mungu is the best. Kwa wale ambao vijana wangu ambao mnataka kumtumikia Mungu, endelea tu, tunze, tumikie Mungu, omba muda wa kutosha, usaidie watu. Kila ambacho ungeweza ukakitafuta leo kwa nguvu zako, baada ya miaka 10 Mungu atakupa vitu hivyo vyote kwa muda wa wiki hii, kwa muda wa siku hii moja. Sababu Yusufu alipokwenda akawa waziri mkuu, hakuwa tena anawaza ya kwamba mke wake atakuwa nani, sababu wakuu wa nchi wote wanataka mtoto wao aolewe na nani, na waziri mkuu. Hakuwa anawaza ataishi wapi. Farao anaambiwa, ndugu zangu watakaa wapi? Anamwambia, nchi yote iko wazi kwa ajili yako. Ninaomba Baba, leo mapenzi yangu na hatima yangu vifungane pamoja kwa jina la Yesu. Mapenzi yako na hatima yangu vifungane pamoja. Ifunge Baba hatima yangu kwenye mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mapenzi yako yawe furaha yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Mapenzi yako yawe utimilifu wangu katika jina la Yesu. Mapenzi yako yawe utoshelevu wangu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba, Baba, ninaomba hatua zangu ziimarishwe katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Hali yangu ya sasa isinifanye niache mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuhitaji, uniongoze, unifanikishe katika jina la Yesu. Uniongoze katika njia yako iliyonyooka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Eriama shikeperia baba, erama yando kusakapa, erama yando na mama, rikopo shamba baba, eriama kapura mama, eriama seketeria baba. Mazingira yasivuruge lile kusudi uliloniitia e Bwana. Eriama shakatala baba, eriama sekete, ninayopitia yasivuruge kile ulichoniitia Bwana. Randuko shekepe, eriama seketeria baba, eriama shakapa, na ukanipe akili ya kufahamu kusudi lako ndani ya kila nyakati, ndani ya kila mapito nilione kusudi lako. Rikoposhekepe eriama satala mama eriama sheketelebelebe. Ni kweli uliruhusu Yusufu akapelekwa gerezani, lakini wewe Bwana ulikuwa na kusudi ili aingie gerezani, ili umtengeneze, ili umtengeneze awe jinsi upendavyo. Na mimi Bwana mchana wa leo unifinyange, unifinyange niwe kama vile upendavyo. Rapo shatala eriama kapayanda rebo shekeperia mama eriama kapara baba eriama shanduna mama, maana siwezi kuirithi ile ahadi yako kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa ufahamu wangu na kwa haki yangu siwezi. Rikopo shapa kutumaini wewe, wasikie sheria yako, wasikie maagizo kutoka kwako, na ili wajue ya kwamba wewe ndiye Bwana wao, wewe ndiye kiongozi wao. Na mimi Bwana mchana wa leo nipe akili ya kufahamu jambo ninalopitia hili ni mapenzi yako, kujua unanitengeneza ili nikutumaini wewe, ili nikutegemee wewe, ili nikutafute wewe, ili nikusikilize wewe, ili nikufuate wewe. Rapoko shikapa yando na masekete rando na makapara baba eria mashekepe eria makataya baba eria masekete rando na makapa eria mashekete eria masoto indu na makapa. Nipe kuyajua yale mazingira uliyoyaandaa kwa ajili yangu. Rikapashekepe eria masekete, nisiyafanye mambo kwa akili zangu. Eria mashekepe eria masekete eria masekete. Ni kweli Yusufu aliwaambia wale watu wawili, wale maakida wawili, mkitoka mkanitaje kwa Farao, lakini haikuwa mkusudi lako. Uliruhusu miaka miwili ipite ili kumtengeneza rekoposha mama, ili wewe umtaje kwa Farao na si watu wamtaje kwa Farao. Yando koshakapa yando na masekete peraba yakoposhi baba imarapayata eria makapaya. Inawezekana ni jirani mzuri, ni rafiki mzuri, lakini ni wa kukuangamiza. Mchana wa leo aondolewe kwa jina la Yesu. Rekapara mama. Inawezekana ni kazi nzuri, lakini inakupeleka shimoni. Mchana wa leo Bwana tengeneza kazi iliyobeba kusudi lako ndani. Rakoposhekepe eria makapara baba eria makapaya malaba Eria masheke miria mama eria masanda malababa eria maseketeria ba rindona malababa shibebe eria makapara baba eria mashamba baba eria makatala baba eria mashebelebebe ramakataya malaba. Iliwezekana Yusufu kwenda Misri kwa njia nyingine, iliwezekana, lakini wewe Bwana uliruhusu aingie shimoni ili utengeneze moyo wake. Na ndipo Daudi akaomba, Bwana uchunguze ili uone ikiwa moyoni Mwangu kuna njia iletayo majuto, ukaiondoe, ukaiondoe. Ramakapayaba yanda makaparaba yando koshekepe ramakapoyanda yando koshakapa yando namarapa rendo koshikapa rendo kosatayaba rando koshikapa rando kosekete ramakapayara eriamakapayaba, na kuyatimiza mapenzi yako na kutembea katika njia yako. Rekoposhekepe, kwa maana imeandikwa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ramakoporia mama, nipe akili, nipe akili, nipe ufahamu. Randokoshekepe eriamakopora baba eramakopo shambaba eramakapa, kila ujinga uliofungwa ndani ya moyo wangu na ufuta kwa damu ya Yesu. Ramakopo shebebe eriamakopo, kila ujinga na uzito uliofungwa kwenye akili yangu na uondoa kwa jina la Yesu. Yandokosekepe eriamakapala baba, nipe utayari, nipe utayari wa kuyafanya mapenzi yako, nipe utayari wa kusoma neno lako.
Kila hatima iliyocheleweshwa, kila hatima iliyochengeshwa, leo kwa damu ya mwana kondoo ninainyoosha, ninainyoosha kwa jina la Yesu. Ninaiamuru hatima yake, ninaiamuru hatima yake inyoke, nyoka kwa jina la Yesu. Ninayanyoosha mapito yake, njia yake nainyoosha leo kwa jina la Yesu. Yirikapashata yarama yerebosheterereboshikanalama yaramosatayarabashika. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninawabariki watoto wako. Ninaamuru baraka iwafuate na kuwapata kila wanapokwenda, kwa sababu watu walioitwa kwa jina lako umeagiza malaika za wa uso wako awatangulie njiani. Nami ninaamuru malaika wa uso wa Bwana ulioandaliwa watangulie watu hawa katika njia zao zote, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.